Na Maalim, kwa nini tunaona kwa sasa ilmu imekuwa pana, lakini nahisi kama imekosa adabu ya elimu.
Watu kabla kuisoma elimu hawasomi somo la adabu, wanatangulia kwanza kupata maalumati, ile maalumati zile, kwa sababu elimu nyinginezo ukizipata unakuwa tayari fedhuli. Hiyo elimu hizo unatakiwa uje baadaye kidogo ufundishwe tabia, maadili, silka na kama hayo, alafu tayari elimu ije baadaye. Kwa mfano utangulie kusoma somo la nahwu, na wenyewe nasema annahu aula awala an yulama idh lkalamu dunahu lan yufhama. Elimu hii ya nahwu isomwe kwanza, bila elimu hiyo maneno hayafahamiki.
Naam,
Sawa, lakini utaanzaje kuanza kusoma nahwu hii? Akikosea mtu yoyote pale pale utataka umkosee. Zamani watu walikuwa kuna kitabu hicho Sheikh Rashid kinaitwa Taalimi lmutaallim Tariqu Taallumi, elimu kwa msomeshaji, njia za usomaji.
naam, mtaalim. Aiwa. Naam,
Na yule mtunzi mwanzo alipoanza kuandika akasema, raaitu kathira min tulabi lilmi fi zamanina hadha yajiduna ila lilmi walam yasilu wa min manafihi wa thamaratihi yuhramun. Nimeona vijana wengi wa hivi sasa wanaokuja kusoma zama hizo, shekhe anasema hivyo, wanasoma lakini hawafikiri upeo na matunda yake na manufaa yake wamenyimwa.
naam,
Liannahum, kwa sababu akhtau taraika, wamekosea njia. Waman taraka tarika dhalla la yanalu lilma qalla au jalla, yoyote atakosea njia atapotea tu, hapati kwa uchache wala kwa wingi. Na akasema ma sakata man sakata illa bitarki lhurma, haporomoki ukamwona mtu anatukana watu isipokuwa kwa kuacha heshima.
naam,
Wama rafaa man rafaa ila bilhurma, hajapanda alopanda isipokuwa kwa sababu ya heshima.
taba, naam.
Taalimu hiyo mutaalim.